Mbele yenu kama wawakilishi wa wananchi. Najua jambo ambalo limefanyika siku ya jana limewakera, limewatumbukia nyongo kweli kweli, na sisi tupo hapa kuwasemea nyinyi. E bwana, mara ya mwisho sisi tunatishwa tulikuwa tuna miaka 3, 2, 4, 5, 6. Sasa hivi Godi Yanga una ndevu, mie nina ndevu, Uchebe una ndevu, bado mnatutishia nyau, mnatutishia Albadili na Maka wala Madina hamjafika.
Na wao hawana ndevu. Ah, jamani.
Viongozi wetu wapo Maka Madina huko na hawaongei masuala ya Albadili wala kujifanya wanajua dua. Nyie mpo hapa Tandale kwa tumbo, mnazunguka zunguka, mnatishia watu ku Albadili. Sasa kwa taarifa yenu, Albadili mnaoifanya nyinyi leo tulishaifanya kitambo. Zile ngamia tulizochinja mfululizo zile ndio zenyewe. Hizi mnazofanya nyinyi ni marudio. Hatuwaogopi, hatutishiki, hatuna mashaka, hatuhofii chochote. Na jasusi popote alipo ajue yuko salama. Jasusi yupo salama, jasusi yupo salama. E bwana, hata wewe leo hii ungeambiwa uwe jasusi ungekubali? Maisha anayoishi jasusi, mimi nimebahatika kumjua jasusi, sisi tunamjua, nyie ndo hamumjui.
Yeah. Sisi
Sisi jasusi tunamjua. Maisha anayoishi jasusi,
Analipwa huku na huku.
analipwa na Makolo, analipwa na Yanga Afrika, analipwa na bosi wake Ali Shaban Kamwe. Wewe ungekuwa wewe usingetoa siri.
Kuweza.
Watu wanaumizana wenyewe, wanatafarukiana wenyewe, wanagombana wenyewe, wachezaji wanafanyia mambo ya ajabu ajabu wenyewe. Leo hii mnaenda kumtafuta jasusi, basi mkavuka mipaka mpaka mnatutishia Yanga Afrika. Kweli mnaitishia Yanga Afrika? Mzee Msumi, ai! Chuma iko Mzee Shabani. E bwana, niwaambie tu kitu kimoja ndugu zanguni, sisi tunashukuru kwa kuja hapa. Mimi naamini hili jambo letu mtawafikishia. Sasa kama wanaume kweli, kama wao wanajua kweli vita, basi waivae na sisi tuivalie njuga kama tulivyolivalia hili. Asanteni.
Njoo, njoo shehe, njoo shehe. Tia maneno, tia maneno.
Asalamu.